Litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza kuishi vyema duniani.
Ila yabidi tuelewe kwamba pale mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita.
Haleluya, shangwe nasema haleluya.
Neno litasimama,
Shangwe nasema
Wote watapita, wanaume mali safi watapita, wamewasi wababasi watapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
haleluya.
Bendera mpya zitapita, yale yanaweza yatapita, raha za dunia zitapita, lakini neno litasimama.
Tumwambie Bwana
Tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana. Tunasema Bwana asante.
Ugumu wa dunia utapita, mali ya dunia yatapita, na utajiri wote utapita, lakini neno lake Mungu litasimama. Vyeo vya kisifa vitapita, na hali zote zitapita, vilivyo na dunia vitapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Wote mnatoka.
Heavenly Father, we thank you because you are unlimited in your ways. No wonder the Bible says, I am the Lord your God. Is there anything too hard for me to do?
Bwana nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa
Kwa
umoja na kwa pamoja tutatenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, leo ni siku ya furaha kubwa. Sisi kama ni waumini wa kanisa la Tanzania Assemblies of God tunaadhimisha miaka 85 ya kanisa letu tangu ilipozaliwa, lakini pia kama kanisa la mahali pamoja TAG Mahonda tunaadhimisha miaka 27, na hasa tukitathmini mafanikio ambayo yamefanyika miaka 4 baada ya kuwa tumeanza na maono haya ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Kwa hiyo ni siku ya furaha, ni siku ya baraka kubwa sana, na kuomba kwamba ndugu mtazamaji, ungana pamoja nasi na ujisikie vizuri, na kwa sababu hiyo tutakuwa na ibada yetu nzuri ambayo itakuwa inahusu kumtukuza Mungu. Kwa ninaomba kwa ajili hii tunapoendelea, nitamke rasmi kwamba sasa nayapokea maandamano haya katika jina la Mungu Baba.
20. Missionary Paul Dare ambaye awali alikuwa kama missionary wa kujitegemea na alianzisha kanisa la Pentecost Holiness Association mnamo mwaka 1928, ambapo ibada ya kwanza hasa ya kanisa hilo ilianza mapema mwaka 1929 huko Igale mkoani Mbeya. Lakini pia mnamo mwaka 1968 missionary Paul Dare alirejea Marekani na mwaka uliofuata 1939 alijiunga na kanisa la Assemblies of God na hivyo kuikabidhi kazi iliyokuwa imeanzishwa Tanzania, ambapo mwanzoni ilikuwa inajulikana kama ni jina la Tanganyika kabla ya kuwa ni Tanzania, na mikononi mwa General Council Association of God Marekani, na kuomba uongozi huo wampeleke missionary kwenye ngazi hiyo kuilea wakati yeye akiwa likizoni. Lakini mwaka uliofuata 1940 uongozi huo wa kanisa la hiyo Assemblies of God Marekani uliwasiliana na missionary wake alikuwa nchini Kongo, ndugu Nelson, na kumwagiza aje Tanganyika aelee kazi ambayo missionary Paul Dare alikuwa ameikabidhi hiyo, alikabidhi hiyo katika kanisa la Assemblies of God. Lakini pia tunaona hata hivyo wale waliokubaliana na kuhamia kwa Paul Dare kwenye kanisa la Assemblies of God walitafuta missionary wa Assemblies of God waliokuwa Malawi zamani zilizokuwa na kutaka ushirikiano wa kihuduma nao. Hii ilikuwa miaka 4 baada ya Paul Dare kuacha na kurejea Marekani. Lakini mnamo hapo mwaka 1952 wamishonari walipochukua uongozi wa kanisa walisajili kama Assemblies of God Missionary lakini mwaka 1967 wakalikabidhi uongozi wa kanisa kwa watumishi wenyeji ambao watumishi wa Tanzania, na kanisa tangu hapo likawa na halmashauri kuu ya kwanza ya wenyeji inayojitegemea chini ya askofu mkuu alichaguliwa mwaka huo, Mchungaji Emmanuel Lazaro. Hii ndiyo sababu Mchungaji Emmanuel Lazaro anajulikana kama askofu mkuu wa kwanza mwenyeji wa kanisa la TAG. Ijapokuwa ndio waliomtangulia, japokuwa kulikuwepo na maaskofu wengine wenyeji, yani Mchungaji Petros na Mchungaji Yohana Mpayo. Hao ndio waliomtangulia Mchungaji Emmanuel Lazaro, lakini hao walitumika chini ya uongozi wa mishonari katika kanisa, bado ni Assemblies of God Missionary. Mchungaji Lazaro aliongoza kanisa la TAG tangu mwaka 1980, mwaka 1967 hadi 1992, yani kwa muda wa miaka 25. Mnamo mwaka huo huo 1992 Mchungaji Renwell Mwenisongole alichaguliwa na mkutano mkuu kuwa askofu mkuu na kuliongoza kanisa la Tanzania Assemblies of God tangu mwaka 1992 hadi mwaka 2008, ambao kwa muda wa miaka 18. Mnamo mwaka 2008 Mchungaji Dr. Barnabas Mtokambali alichaguliwa na mkutano mkuu na wachungaji wa kuliongoza kanisa la Tanzania Assemblies of God, nafasi ambayo alitumikia hadi sasa. Miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG inayosherehekea leo hii imehesabiwa tangu wakati wa mishonari wa kwanza ndugu Paul Dare alipolikabidhi kanisa kwa Baraza Kuu la Assemblies of God Marekani mwaka 1939, na ambao ndio wakati aliposimikwa rasmi kuwa mtumishi wa Assemblies of God na kanisa la Marekani, na wala si wakati alipofika Tanzania akiwa chini ya kanisa la Pentecost Holiness Association. Huo nilikuwa ni historia fupi ya kanisa letu zuri la TAG katika miaka 85. Lakini ifuatayo ni historia ya kanisa la TAG hapa Mahonda. Kanisa la TAG Mahonda lilianza mwaka 1997 eneo la Miti Wilaya Mahonda wilaya Kaskazini B katika nyumba ya Irita. Mshirika wa kwanza alikuwa ni ndugu Robert Charles Sud ambaye Na baadaye waliongezeka washirika 7 na jumla kufikia washirika 8. Na kanisa lilipoongezeka, familia ya Birita ilitoa eneo ambalo ilitumika kujenga banda la ibada ambalo lilikizi kufanya ibada. Kadri lilivyoongezeka kuendelea, walinunua kiwanja eneo la Sakafuni Mahonda la Kaskazini B mwaka 1997. Waliamua kujenga kwenye kiwanja hicho cha Sakafuni, lakini kabla ya kuanza ujenzi, familia aliyetoa kiwanja na majirani waliinuka na kuanza ujenzi na kuzuia ujenzi wa kanisa. Ndipo baada ya mwaka 2001 kiwanja kilipatikana katika eneo la shamba la Mzee Thomas ambalo ni hapa kanisa lilipojenga hapa Mkataleni Mahonda. Baada ya kununua kiwanja ujenzi ulianza hapo hapo. Na maana ujenzi ulianza wa kanisa letu lile unaliona kule ambayo sasa inatumika darasa la watoto. Lakini pia ujenzi wa kanisa ulianza mwaka 2001 ukisimamiwa na shirika wenyewe pamoja na watu binafsi walijitolea katika na michango yao mpaka kanisa linaonekana linaendesha ibada zake hapa Mkataleni Mahonda. Na kipindi cha hicho chote cha mwaka tangu mwaka 1997 kanisa lilikuwa likisimamia chini ya mchungaji Teddy Komba. Vile vile wakati akiwa chuoni alisaidiana na ndugu Ela Mngula ambaye anasali pale chuini mpaka mwaka 2009. Baada ya hapo mchungaji alihama na kanisa likawa linaongozwa na wazee wa kanisa kwa muda wa miezi 6, na baada ya hiyo miezi 6 kupita kanisa liliongozwa na mchungaji Lucas Anton kwa muda wa mwaka mmoja ambaye sasa hivi yupo anasali kule mjini Anglikana. Baadaye aliacha akampokea mchungaji Zakaria Shila kuanzia mwaka 2010 na hadi mwishoni hadi mwaka 2011 mwezi wa 9. Baada ya hapo kanisa lilibaki bila mchungaji kwa muda wa miezi miwili, kisha akapokea mchungaji George Musa Chavala kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 2012 ambaye anaendelea mpaka sasa. Hiyo ni historia fupi ambayo ya kanisa letu zuri la TAG hapa Mahonda ambao leo tunaadhimisha katika mwaka 2024, tunaadhimisha miaka 27 kwa tangu kuanzia mwaka 1997 hadi leo mwaka 2024 ni miaka 27 tangu kuanza kwa kanisa la TAG Mahonda. Na mafanikio ambayo tulipata ndani ya miaka hii minne ya miaka 13 moto wa amsho. Katika miaka 13 moto wa amsho tuko katika miaka minne ya utekelezaji ya miaka ya 13. Na kwa kipindi hichi miaka hii minne, ina maana kama ni kanisa tumefanikiwa kuanzisha idara ya mission, idara ya wanaume, idara ya maombi pamoja na idara ya injilisti. Hizo ni idara ambazo tulifanikiwa kuanzisha ndani ya kipindi hichi cha miaka minne ya utekelezaji wa miaka 13 ya moto wa amsho. Lakini mwanzoni kabisa kanisa lilikuwa na idara ya wanawake, idara ya vijana, idara ya wanafunzi na maandiko pamoja na idara za watoto. Hizo ni idara ambazo zilikuwa zinazo kanisa letu mwanzoni. Lakini pia kanisa hili pia limefanikiwa kufungua matawi mawili ambayo yako kule Nungwi, matawi mawili. Kanisa limeweza kufanikiwa kuzaa matawi mawili. Lakini ndani ya kipindi cha miaka minne tumefanikiwa kuweka umeme katika nyumba ya mchungaji pamoja na jengo la ibada. Lakini ndani ya miaka minne tumefanikiwa kuwa na kisima cha maji. Lakini ndani ya miaka minne tumefanikiwa kununua viti vya kukalia washirika hapa kanisani kama hivi unavyoviona vya plastiki. Lakini pia katika miaka hii minne tumefanikiwa kununua vyombo vya muziki kidogo ambao unavyoona ambao tunaanzia kufanyia huduma. Na tumefanikiwa katika miaka minne tumefanikiwa kuweka milango ya geti ya katika hii ya kanisa miwili. Lakini pia katika hii miaka minne tumefanikiwa kuendesha mikesha hapa kanisani. Haya ni mafanikio ambayo tulikuwa tunayo tumepata ndani ya miaka hii minne ya utekelezaji ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Mipango ya kujenga jengo la kisasa na ukuta wa kuzunguka kanisa bado iko katika mipango ambayo tunayo. Katika matarajio yetu ya mbeleni ambayo kanisa la mahali hapo Mahonda, matarajio yetu ya mbeleni na kanisa la mahali pamoja huwa na fursa za kusimamia mpaka kufikia kiwango cha kuwa mahali pa kufanya ibada. Yafuatayo ni maono matarajio ya kanisa la TAG Mahonda. Kwanza ni Umisheni maeneo yanayolizunguka kanisa. Pili, kushuhudia na kufanya uinjilisti. Tatu, kuendelea kufanya semina. Nne, kujenga jengo jipya la ibada la ghorofa. Tano, kununua vyombo vya kisasa vya muziki. Sita, kujenga nyumba ya mchungaji. Saba, kujenga ukuta wa kuzunguka eneo la kanisa. Nane, kujenga ofisi ya kanisa. Tisa, ni kununua gari la kanisa. 10, kuendelea kuchangia umisheni wa nje. 11, kupanda makanisa matawi mapya ya kanisa. 12 ni kuendelea kufanya mikesha ya kanisa kila.
15,000 kanisa. Wachungaji walikuwa 2616. Leo sasa wachungaji wako 15,895. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kuna mambo makubwa sana yanatokea. Na kwa kweli maono ya kiongozi wetu mkuu Baba Askofu Mkuu ni makubwa sana, na Mungu anaonekana. Kwa hiyo naomba sana kwamba tunatakiwa tuamke kutoka katika usingizi kama tunavyoambiwa katika Efeso, na akasema amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu na Bwana atakuangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mambo mengine lazima tuwe na hali ya kujali sana, kwa sababu Mungu akiwa anatenda kazi tusiwe ni watu ambaye kama hatujali, kwa sababu tusipojali tutakuwa kama Farao. Farao alikuwa hajali kazi inayofanyika kule Misri, akafikiri kwamba labda ni mchezo. Mungu akaona huyu kwa sababu hajali, nitamuonesha au nitamfanyizia. Aliamua kuua wazaliwa wa Misri wa kwanza wote, yaani kila mtoto wa kwanza kuzaliwa kuanzia ikulu mpaka kwa mkulima wa kawaida walikufa siku moja, ili kuonyesha kwamba watu wajue kwamba Mungu kazini. Kwa hiyo naomba sana kwamba hivi wale ambao hawajali wakati ambao tunatamka matamko ya miaka 13 ya moto wa uamsho, alafu wanalala, hawaombi, hawatoi, hawakeshi, ni wavivu ibada. Nataka nikwambie watu ambao watakuwa wanatembea katika maamuzi haya makubwa ya moto wa uamsho, Bwana ataweka alama ya damu katika milango yao kama alivyoweka kule Misri, alafu ataachilia sasa hasira yake. Kwa hiyo ile hasira ya Mungu ikija, ikikuta kwamba hakuna alama ya Mungu mlangoni, inaingia ndani, na ikiingia haitoki kule. Kwa kweli ni jambo la kuogopa sana kwamba si muda wa kufanya mzaha, kwa sababu ni wakati ambao ni wa vita kali sana. Ni vita ambayo yani ni kupigana na adui ambaye alitupwa akiwa na hasira nyingi. Wewe unalala, unafanya uzembe, utangaze maombi kesho, uombi, yani kutoa.
Alipogundua ya kwamba jambo lililofanyika ni jambo ambalo limemuuma sana, aliamua uamuzi mgumu, lakini kwa hasara, alikuwa ameshachelewa, watu walikuwa wameshakufa, kwamba nendeni, nendeni, chukueni na kila kitu, nendeni, unaona. Lakini alikuwa ameshapata hasara. Kwa hiyo, je, unataka kuamua baada ya kupata hasara au unataka kuamua kabla ya hasara? Sasa lazima uamue wewe, kwa sababu huu uamsho unaozungumzwa watu wengine hawajui, lakini matendo yatakayokuwa yanatokea katika maisha yatakushangaza wewe. Kwa hiyo Waefeso 5:14, Waefeso 5:14 nasema hivi, hilo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Kwa hiyo unatakiwa uchukue uamuzi, kwa sababu usipofanya hivyo hasira ya Bwana itashuka, na ikishuka, kumbuka yaliyotokea Misri yalikuwa ni mambo ambayo ni mabaya sana. Wazaliwa wote wa Misri haijalishi wana umri gani. Napenda kuhitimisha, tuangalie mambo machache. Tuombe Mungu Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, tunakuheshimu Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Yale uliyoyatenda ni makubwa sana, nasi tunaona ni fahari kubwa kuendelea kutangaza haya matendo makubwa uliyoyatenda ndani ya TAG, uliyoyatenda ndani ya kanisa la Mahonda, uliyoyatenda ndani ya miaka 4 ya moto wa uamsho. Baba, tunaomba endelea Bwana kupokea heshima na sifa tunapokuadhimisha wewe, maana wewe ndiye kimbilio letu na msaada wetu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nakabidhi mbele zako, naomba na kushukuru. Amen. Naomba tuangalie maadhimisho. Tunapoangalia maadhimisho haya, tunajifunza kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa na sikukuu tatu ambazo zilikuwa ni sikukuu kubwa. Sikukuu ya kwanza ilikuwa inaitwa sikukuu ya Pasaka na mikate isiyotiwa chachu, ambayo ukisoma kutoka mlango wa 12 unaweza kupata habari hizo. Sikukuu ya Pasaka na mikate isiyotiwa chachu. Namba 2 ilikuwa sikukuu ya Pentekoste au ya malimbuko ya mavuno, mwanzo wa mwaka. Pentekoste au malimbuko ya mavuno, mwanzo wa mwaka. Tunasoma Walawi mlango wa 23 mstari wa 15 hadi 21. Alafu Hesabu mlango wa 28 mstari wa 26 hadi 31. Pia tunasoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 16 mstari wa 13 hadi 15. Nimesema sikukuu ya Pentekoste au ya malimbuko ya mavuno, mwanzo wa mwaka. Walawi 23 mstari wa 13 hadi 21. Numbers 28 Mambo makuu ya historia yao, lakini pia zilihusika na matukio ya watu kwa wakati wake. Kwa walikumbuka historia yao na mambo ya matukio ya watu kwa wakati wake. Katika sherehe za sikukuu kulikuwa na mchanganyiko wa ibada ya heshima na furaha, ambapo watu wenye dhambi walinyenyekezwa mbele ya Mungu. Yaani ni watu ambao waliamua kunyosha mikono kabisa na kumkabidhi Bwana maisha yao. Lakini pia walimshukuru Mungu kwa wokovu wake, wa neema na msaada wake, wa riziki yake kila mwaka, kila wakati. Walawi 23. Sasa nasoma Walawi 23. Walawi 23. Kumbuka kila jambo lina mwanzo wake. Kwa hiyo tunafanya jambo hili si kwa bahati mbaya. Ni jambo ambalo lina historia kubwa sana ambayo inamtukuza Mungu. Tunasoma hapa Walawi 23. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazitangaza kuwa ni makusanyiko ni matakatifu ni hizi sikukuu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuendelea pale utakuta ameeleza mambo mengi. Na mstari wa 21, nanyi mtatangaza siku hiyo hiyo, kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, msifanye kazi yoyote ya utumishi, ni amri ya milele katika makao yenu yote, katika vizazi vyenu vyote. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo leo linafanyika, tunahitaji kuliheshimu, maana ni jambo la kukumbuka Mungu vizazi vyote. Kumbukumbu la Torati mlango wa 16. Kumbukumbu la Torati mlango wa 16 mstari wa 11 hadi wa 12. Kumbukumbu la Torati 16 alafu 11 hadi 12. Nao anasema hivi, nawe utafurahi mbele za Bwana Mungu wako, wewe na mwana wako na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi aliye ndani ya malango yako na mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mumeo walio katikati yako, katika mahali atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake. Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa huko Misri, tena zishike amri hizi kwa kuzifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo tunafanya. Tulikuwa watumwa, tulikuwa na dhambi, wenzetu walikuwa watumwa Misri, sisi tulikuwa ni wenye dhambi na Bwana akatuokoa. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu ni jambo kubwa sana, na Mungu anafurahi sana, na Mungu anaenda kutukuza, kwa sababu Mungu ametenda mambo makuu katika maisha yetu. Naomba kwamba kumbuka kwamba ni kazi ya Mungu ambayo Bwana anaheshimu na anaiangalia kwa makini sana. TAG inapofanya haya mambo, Mungu akiwa mbinguni anaangalia sana na anaheshimu sana, kwa sababu anajua kwamba hivi wanangu walioko duniani wanatambua kwamba mimi ndiye niliyefanya, ya kwamba mimi ndiye ninayefurahia mambo haya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mungu anaachilia baraka zaidi, kwa sababu anasema ya kwamba wanaoniheshimu nitawaheshimu na wanaonidharau ninawafanya kuwa sio kitu. Naomba sana tafadhali, moyo wako uwe ni moyo wa shukrani, ni moyo wa kumheshimu Mungu, ni moyo wa unyenyekevu, ni moyo wa kujitolea kabisa. Bwana ametenda mambo makubwa katika maisha yetu. Naomba simama mahali ulipo ukamshukuru Mungu ambaye amesimama pamoja na kanisa la TAG na Mungu ambaye amesimama na kanisa la Mahonda hadi leo. Mwambie Bwana asante kwa sababu umetenda mambo makubwa sana ambayo hayajawahi kutokea. Jamani, naomba simameni, ninyi sio viwete. Naomba tafadhali simama. Huu ni Ya miaka 85 ya kanisa letu zuri la TAG. Hakika Mungu tumeona matendo makubwa Bwana, tumeona ongezeko kubwa, tumeona ongezeko Bwana, tumeona baraka nyingi, tumeona viwango vimeongezeka. Baba, matendo yako yanashuhudia kwa habari ya uwepo wako. Ni wewe Bwana ambaye umesimama na kanisa lako Bwana, umeachia nguvu, umeachia nguvu nyingi sana ambazo zimeendelea kutenda kazi. Asante kwa ajili ya uongozi mzuri ambao Bwana umeuweka kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Baba yetu Askofu Mkuu na kamati yake, halmashauri kuu, waangalizi wote, wachungaji wote na washirika wote, hakika wewe ni Mungu, umetenda maajabu. Asante Bwana majeshi, Mungu ambaye ni mwema sana, umetufanyia maajabu. Kanisa TAG Mahonda, Baba, tumekuona wewe hadi sasa tunasimama tukiwa wazima na jasiri, kwa sababu Bwana umeonekana. Roho Mtakatifu amekuwa pamoja nasi. Baba, wewe ni Mungu, umetujaza Roho wako, umetujaza neema yako, umetujaza nguvu yako, umetubariki Bwana. Rabo sheka bokoria basha rabo sene moko bishakana basanika moshakana rabose kasha pia na mesena mokoshe rabo seke mokoshara rebo sanda rabokoria raba sanda rabokoria rebo kosha karabasha raba sanda raboko. Baba, umeonekana Bwana, umetutendea Bwana, ndio maana tunasimama leo. Bwana umetutendea, hatukustahili Bwana, ni huruma zako na upendo wako ambao umefanya katika maisha yetu. Nasi leo tunakuinua, nasi tunakuabudu, nasi tunakushangilia, nasi tunakushukuru. Ribasamokosherebo rabasainamokoria basha rebeseke mokoshaka ribasantarabokoria reboshadarabokoria. Haleluya! Katika jina la Yesu, pokea utukufu Bwana, kwa uzima tele, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kila mtu anasema yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu anasema yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu anasema yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu anasema yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu anasema yu mwema, yu mwema Jehova.
Shukuru Bwana umetutendea, Bwana umetuheshimu, Bwana umetulinda na kutuponya, Bwana umetupa nguvu mpya katika kiti chako cha enzi. Pokea utukufu Bwana, pokea sifa Bwana, pokea heshima Bwana, pokea shukurani Bwana. Tumeuona Bwana mkono wako, tumeziona nguvu zako, tumeona baraka zako, tumeona uponyaji wako. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya Baba Askofu Mkuu pamoja na kamati yake. Tunasema asante kwa ajili ya majimbo yote. Tunasema asante kwa ajili ya sehemu zote. Tunasema asante kwa ajili ya makanisa yote. Tunasema asante kwa ajili ya waumini wote. Tunasema asante kwa ajili ya kanisa la Mahonda. Tunasema asante Bwana kwa sababu umetubariki. Pokea utukufu Bwana. Wewe ni Mungu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Hebu mshangilie Bwana. Hebu muinue Bwana. Hebu muinue Bwana. Hebu muinue Bwana. Maana anastahili. Maana yeye ni muweza wa yote. Maana yeye ni muumbaji. Yeye ni mponyaji. Yeye anastahili heshima. Anastahili utukufu. Tunanyenyekea mbele zake. Tunasema asante Bwana kwa sababu umetamalaki. Kwa jina lako Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana, kwa jina la Mungu Mtakatifu, tunasema asante Bwana. Haleluya. Amen. Kwa hiyo wakati uliobaki nasikia wimbo mmoja tutamtolea sadaka zetu. Baada ya hapo tutapiga picha na tutakuwa sasa.